Usherati kwa kanisa, mauaji kwa kanisa. Guys, this is so so sad. Sikizeni hapa. 35 year old church elder Francis Opiyo was stabbed to death during a church service at Ebenezer SDA Church in Lamoya Village, Homa Bay County on Saturday 1st, that is on February 2025. Oh my God, oh my God, at 35 year old, hey, SDA elder. We, hawa nao wamejaribu. 35 na unapewa kiti ya elder. Hey, wamejaribu. The suspect, a fellow elder, attacked Francis at the altar using a knife, hiding it in Holy Bible. Oh my God. Oh my goodness, in Holy Bible. Kwa Biblia. Accusing him of having an illicit relationship with his wife. Francis collapsed and later died while receiving treatment. Oh my goodness. Oh my goodness. Guys, we jamani, Mungu wangu, Mungu tusamehe cause we. Yani, you commit adultery and you kill in an SDA church. Guys, SDA. Sijui kama unajua SDA ni one of most respected church in the country. Yeah? Ukisikia mtu ni wa SDA guys, unaonanga tu kuokoka. Unaonanga tu mtu mwenye hana dhambi. Tunasemanga hakuna mtu mwenye hana dhambi, but wale watu wa SDA my friend, eh? Hao watu wa SDA yani wanakuanga very very holy. Hey. Lakini acha nijue tu kuna watu wenye wacha Mungu, kuna watu wa SDA wenye wanapenda Mungu, I know that, okay? But guys, for now nimesema kanisa ni roho ya mtu. I'm sorry to say that. And guys, kitu ya kwanza yenye imenishangaza, ukiangalia his that 35 year old na wanasema alikuwa amepewa kiti ya uelderly in the church. Kwa nini? Hmm? 35. I think maybe someone who is elder should take from, acha tuseme from 50. Because this young generation 35 bado ni someone very very young. Ha? Akili yake bado haijakomaa kabisa. Mtu mwenye elderly anafaa akuwe ni mtu mwenye, although pia hawa wazee wazee wako na mambo siku hizi, someone who is elderly anafaa at least akuwe from 50 years and above, cause ule ni mtu mwenye amekomaa kabisa, ni mtu mwenye amepitia mambo mengi, ni mtu mwenye amefanya mambo mengi, na at least akifika pale pia watu watakuwa wamemuona, ha? Watakuwa wameona okay, huyu mtu amekuwa akifanya aje in this life, but lakini 35 bado hamjamjua vizuri. Hmm? Unasikia sasa, huyu inasemekana kuwa alikuanga anakula bibi ya wenyewe. Hmm? Naye bwanake akasema hapana, huwezi kuwa unakula bibi yangu ovyo ovyo. Ha? Akasema lazima atammaliza na atammalizia mbele ya madhabahu. Huko kwenye huwa anaabudu Mungu, huko ndio alikimbia akasema huku ndio nitakumalizia. Guys, will that church be a church ever again? Imagine mtakuwa tu mmekaa pale, pastor anahubiri, wewe unaona mtu amedungwa kisu. Na imagine on that it was on Sunday. Hmm? On a date 2, it was on a Saturday, si ndio? Washirika imagine on Sunday wanakaa pale wanafikiria hapa kuna mtu alidungwa, ama wenye walikuwa pale wakaona akidungwa. Yani saa hizo pastor anahubiri, wewe unaona mtu anadungana pale visu. Guys, it's very sad. Yani mambo yenye watu wanafanya, na nashidanga hapa nikiwaambia my friend, simunisikizange. Hmm? Wewe unanisikiza saa hizi, the moment umeua mtu, huyo mtu shida zake zote umezimaliza. Mm? Umemfanya vizuri tena sana, lakini watu wao tu ndio utakuwa umepatia shida. And for those people wenye utakuwa watamourn for sometimes, na hiyo kitu watakuja kuisahau. Like mimi nilipoteza mamangu, that was 10 years ago, okay?
Saa hizi nakumbuka, but hainiumi. Iliniuma na nikazoea. Saa hizi sasa niko okay, najua sina mama, okay? Hiyo sasa hiyo kitu iko, najua sina mama. Okay. Kwa hivyo wale watu watazoea hiyo kukaa bila huyo mtu, okay? Lakini wewe mwenyewe kitu ya kwanza you'll go in jail, okay? Utafungwa milele, utakaa in that jail, utakuwa kule sasa venye ulikuwa unaenda kutoba nini huyo bibi yako unasema, na ukaua mwingine juu ya bibi yako anakuliwa na mtu mwingine. Ule sasa nani ule si alikufa mashida zake zote zikaisha. Sasa wewe utakuwa pale jail, unakula cabbage kama iko full unakula ugali from Monday to Sunday, eh? Unakula asubuhi yako breakfast utakuwa unakula saa 10 my friend, eh? Na jioni supper unakula 5. Pale utakuwa huna freedom. Ile freedom yenye ulikuwa nayo ungeacha ule bibi yako, umwache tu na amani, uende utafute bibi mwingine, eh? Utakuwa nayo, eh? Utapata sasa kule hata labda sasa sijui utakuwa utapata shida, eh? 'Cause kule utapata sasa hata mtu wa hiyo sasa hiyo kudinya utapata my friend. So kama if you want to give someone something that they will feel pain, okay? Si kumuua, kumuua haijamfanya feel pain. Hiyo yani hiyo life umeikata tu, unaona? But fanya kitu yenye itafanya mtu asikie uchungu. Okay, si bibi yako amekuwa na kucheat, muache, leave her, eh? Acha aone life yako ikiendelea, acha aone ukipata bwana mwingine mzuri, eh? Bibi mwingine mzuri. Muache aone life yako ikiendelea, muache akiona ukiwork very very hard, ukitengeneza life yako. Hivyo ndio kufanya mtu asikie uchungu, but kumuua my friend, hujafanya, acha adui zako waone, let them see. Eh? Lakini ukiwaua hawatapata ile uchungu my friend, hawezi pata. Anyway guys, yani ni uchungu, ni uchungu yani kufanya kitendo kama ile, yani I condemn that. Si kitu poa hata kidogo, kwa madhabahu mbele ya kanisa, eh? Mahali watu wanaenda kumuomba na kumshukuru Mungu kwa kutupatia huu uhai, ndio mtu mwingine na yeye anachukua anaenda kuulia mtu hapo. It's something that is not acceptable and something that is very very evil. Evil, very very evil. May this guy rest in peace. 'Cause we, yani unatoka unaenda una plan na unaweka kisu kwa Biblia, unaenda kuua mtu. Na nyinyi wanawake tafadhalini, hiyo ujinga ya kwenda mtu we uko na bwana unaenda kudinyadinywa nje nini? For sure that is something very very wrong. Ushetani, usherati, prostitution, na wewe unasema wewe ni mtu wa Mungu. Ni vibaya, vibaya tena sana. So guys, achani niache hapo. Lazima tu nini comment za watu kidogo, although hiyo video imeenda sana, sikuwa nataka iende to that extent, lakini acheni tusome tu comment kidogo za watu tuone venye wanasema. Bye bye and have a nice time. Thank you.
We, hii nayo lazima tuone maoni za watu. So sikizeni hapa. Utapata ni huyo mama ndio alianza hii maneno. Kuna mwingine hapa anasema SDA nayo imezidi na usherati. A lot of churches keep choosing young men into leadership when you just get married. Haya, kuwa na elder, it wasn't the same when I was growing up. Some position need a lot of spiritual and mental maturity. That 5 years elder, hiyo church iko na jokes. Ndio maana nitabaki single cause najua mtu atakufa juu yangu, kijana ya mwenyewe. Don't. Kuna mwingine hapa anasema elder wa wapi huyu? Okay. Kuna mwingine anasema huyu alikuwa church elder. Hiyo chain sio ya MSDA. Wanasema huyu si mtu wa SDA hata kidogo, hiyo chain manze. Kuna mwingine hapa anasema yani siku hizi watu hata hawaogopi madhabahu ya Mungu mpaka wanamwaga damu ndani ya kanisa jamani. Okay. Kuna mwingine anasema imagine kutoka kwao akiwa mzima anaenda kanisa bila kujua ataenda kuuliwa we, alafu church elder that 5 years old how?
Kuna mwingine anasema pipi ya wenyewe sumu. Pole to his family and may he rest in peace. Must you solve issues with violence? Jela ni tamu sana. Na huyo bibi pia atabaki aki, si ndio? Na ataenda kwa wengine tu. Sasa ona vyenye amekufa bure juu kitu ya 30 minute fara hii. Ni noma. Kanisa letu siku hizi limekuwa rojin, lakini tuseme ukweli, kama kuna watu wanapenda gono ni watu wa SDA. We, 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 we. Aya, hiyo ni mageni kwangu. Sasa watu wa Aden, let's be sincere. Mtu ako na 35 years akuwe elder aje sasa? I thought huyu ni youth bado. Yeah, ni his youth. Mtakoma kudinya mabibi za watu. Sasa huyu atakoma akiwa wapi? Atakoma akiwa biguni kweli? Kanisani pia mwenye sasa amemuua huyo ndio atakoma, my friend. Mwenye amemuua ndio atakoma, cause let me tell you, hatawahi pata amani. Atakuwa tu kila wakati anakumbuka bibi yake. Sasa bibi yake si amemwacha pale nje, atakuwa anaona wengine. Hiyo nayo hey, itakuwa hivyo. Bibi ya mtu is a no go zone. Bibi ya mtu ni sumu. Mimi hauna au nipati church. Huyo anasema huwezi mpata kwa kanisa. Siku dhani Biblia ita takatifu. Ai, huyo hata hiyo ni ngumu, ni ngumu kusoma. Kanisa ni roho ya mtu. Is not a building. About 50 men haitasaidia, ni mtu tabia yake. Sure, ni mtu tabia yake. So sad. Na the wife, where is she? Wishing unamwacha bibi yake. Bibi yake pia alibona alikubali. That was very very wrong. Bibi ya mtu ni sumu, adungwe tena zidi kukufa. We, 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 jamani. I'm soon leaving religion, not soon from now. I siso no longer belong to. Kanisa ni roho ya mtu, watu wangu, kanisa ni roho ya mtu. Kama huyo ni elder, basi siko bali kuanza kupeana laana. Rest in peace. Kuna mwingine anasema yani amekufa tu kwa sababu ya tundu. We, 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 usherati. Mwingine anasema bibi ya wenyewe ni sumu. A big church SDA. We, sisemi kitu. We guys, ni noma, ni noma watu wangu. Ni noma. So guys, mi nawaachia hapo. Nasikia kama kunanyesha, lakini nichukue manguo ziko nje. Tutaongea baadaye. Have a nice time. Kadi subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda. Bye bye.